Ninaamini unakwenda kuomba kwa uhakika. Haikuwa rahisi kuona Mordekai aliyeandaliwa na msalaba ili atundikwe juu yake, kuona anakwenda kuwa na nafasi nzuri katika ufalme wa mfalme Ahasuero. Na Haman aliyekuwa amekusudia kumuua si Mordekai peke yake, bali na Wayahudi wote, na kila kitu kimekwisha kuwekwa tayari, akajikuta anakufa yeye. Na alikuwa ameshajigawa kwa mke wake, rafiki zake, familia yake, wamejiandaa kwa ajili ya kufurahia anguko la Wayahudi na Mordekai. Ghafla mambo yamebadilika. Nini kilibadilisha? Maombi. Sema asante Yesu.
Asante Kwa neno lako
kwa neno lako, ulilosema na mimi
kupitia kinywa cha mtumishi wako.
Naomba Yesu, usiniache, usiniache, Haijalishi adui zangu wamejisifu, wamejisifu ya kwamba wananiweza, wanaweza kuharibu maisha yangu, wanaweza kuua hatima yangu, wanaweza kuua ndugu zangu, wanaweza kuua mipango yangu, wanaweza kuua biashara yangu, wanaweza kuua huduma yangu.
Naomba Yesu usiniache, usiniache. Haijalishi adui zangu wamejisifu, wananiweza,
Wamejipanga wakiwa tayari kuangamiza. Jioni ya leo na kuita Bwana, na kuita Yesu mwana wa Mungu uliyedhihirishwa pale msalabani ili kuzivunja kazi zote za yule mwovu shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naita uweza wako ushuke juu yangu sasa. Nakataa roho ya unyonge, nakataa kufa, nakataa kuangamia katika jina la Yesu. Nimekuja mbele zako, ee Mungu uliyeniumba, uliyeniita kwa jina langu, ukasema nikukaribia wewe na wewe utanikaribia mimi. Baba, naomba Mungu uliyesema utapigana na wanaopigana na mimi, utateta na watesi wangu. Jioni ya leo, Mungu wa Israeli, wewe uliyesema nikukumbushe, nieleze mambo yangu, nipate kupewa haki yangu. Kuishi ni haki yangu, kumiliki ni haki yangu, kutawala ni haki yangu, kwa jina la Yesu. Uzima ni haki yangu, kwa jina la Yesu. Nisikilize mwana wa Mungu, kila mmoja hapa analo hitaji. Mwingine ndoa inakufa, mwingine biashara imekusudiwa kufa au imekufa tayari. Oh. Hebu mwambie Mungu mwenyewe. Mwingine ulikuwa na malengo ya kuhubiri mara kushuhudia, yani furaha yako ni kuona watu wanaokoka, lakini leo mipango yako, malengo yako umeona yanazidi kuteketea tu, yanakufa tu, yanakufa tu. Mwambie Bwana leo, mwambie Bwana Yesu yuko hapa. Yesu anataka kutenda muujiza kwa mtu. Mwaka 2025 anataka uwe mwaka wa kihistoria kwako. Hebu mwambie Bwana anaweza. Jamani, kila mmoja hapa naamini ni shahidi, ameshuhudia jinsi ambavyo Mungu anatenda. Anatenda maajabu huyu Mungu. Tunao ujasiri wa kusema anaweza, anaweza kutenda maajabu. Hebu mwite Bwana, hebu mwambie kwa eneo ambalo unaona adui ameingia na kuleta uharibifu. Haijalishi wengine walikutisha kwa maneno, haijalishi walikutisha wakakukejeli, wakakuvunja moyo. Amini, Yesu yuko hapa na anaweza kubadilisha leo, anaweza kugeuza yale mabaya yaliyoandaliwa kwa ajili yako yakawa juu ya adui zako. Mungu wa Israeli, Mungu aliyekuwepo wakati wa Mordekai, wakati wa Esta, yeye Niko ndilo jina lake, maana anaitwa Niko, aliyekuweko ndiye aliyepo, ndiye atakayekuweko. Baba, tunakuita jioni ya leo, kila adui asiyependa kuona nasimama imara katika imani, anashambulia huduma uliyoweka ndani ya moyo wangu, lengo lake ni kuua huduma hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, naita nguvu yako jioni leo, naita nguvu yako jioni ya leo, naita uweza wako jioni ya leo, naita nguvu zako jioni ya leo, naita mamlaka yako Mungu katika jina seketerebotabe setemana rabasaka yelirazajeria Westovasaka lela mwana rabasaka heterabotabeseke. Unawaona, unawajua, unawajua kwa majina yao, unawajua kwa sura zao, unawajua, unawajua kwa tabia zao, unawajua Baba. Baba nakuita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, kila roho kutoka makaburini, kila roho kutoka baharini, hizo roho kutoka misituni, hizo roho kutoka milimani zilizotumwa kuleta uharibifu, zilizotumwa kuua huduma hii, katika jina la Yesu. Baba, leo katika jina la Yesu tunavaa uwezo wako, mamlaka yako, tunavaa utukufu wako Baba, tunawaendea kwa jina la Bwana, tunawaendea mahali waliko, kwenye ngome zao, tunawaendea katika ulimwengu wa roho, tunawaendea. Maana Bwana wewe umesema, mimi na ndugu zangu hawa, watumishi wenzangu, maaskofu, wachungaji, mitume, manabii, mapadri, tazama Baba, umesema wote tunaolikiri jina lako na kukuamini Mungu, wote tuliokukabidhi mioyo yetu iwe madhabahu yako, miili yetu iwe hekalu lako. Tazama Baba, wewe umesema sisi ni rungu lako, sisi ni silaha zako za vita, na wewe Baba umesema kwa sisi utapiga hizo falme, unapiga hao wakuu, unapiga, unapiga, unapiga Baba. Baba, nipigie hawa, piga hawa, wawe ni mizimu, zile roho za wafu zilizotumwa kuua biashara ya mama huyu. Kila anachofanya wanaua, kila anachofanya wanaua, akifuga wanaua mifugo yake, akifanya biashara wanaua biashara yake. Baba, jioni ya leo Baba, wewe ni Mungu na umesema kisasi ni chako. Oh, piga hawa, piga hawa, piga wote, piga wachawi hao, piga hao wachawi, piga hiyo miungu yao, piga miungu wanayotumainia, piga, piga mizimu yao, hiyo mizimu ya kabila, mizimu ya eneo, mizimu ya taifa, yote leo tunaishambulia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunawafyeka kwa upanga. Neno la Bwana ambalo ni upanga tunalitumia kuwafyeka, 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 kuwafyeka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Enyi majini mliotumwa kuleta uharibifu, leo Bwana amesema tusiwahurumie, macho yetu yasiwahurumie. Baba ametuagiza hata ikaandikwa Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7. Bwana amesema tuzivunje madhabahu zenu. Bwana amesema tuyakate maashera yenu. Bwana amesema tuteketeze kwa moto, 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 kwa moto. Huo uchawi mliotumainia, hayo mapembe, hizo hirizi, kila kifaa mlichotegemea, hayo mapembe yenu mahali yaliko, hayo yanalipuka moto. Tunapeleka moto, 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 moto. Tunachoma, tunachoma, choma, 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 choma hirizi zao, choma ziteketee, choma ziteketee kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hiyo roho ya ufukara iliyotumwa kwako ili usifanikiwe, kila unachofanya kife, ili uitwe fukara, ili uitwe masikini, teketeza kwa moto hizo roho, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kila roho iliyotumwa kuua huduma yako, hiyo huduma haitakufa bali itaishi, na wewe hautakufa bali utaishi, uyashuhudie matendo makuu ya Mungu. Araboseke eterabotabisetema otabo itarebotabi seteremona rabasakata harisetetetetetete horabotabi seteria zoria ripotabili botaba hostabo. Baba, tunaifuata mizimu ya Nyasubi, wachawi wa Nyasubi walioapa ya kwamba huduma hii haitakuwepo. Baba, usiku wa manane wakakusanyana, wakakaa vikao, wakasema hawa watu wamekuwa tatizo kwetu, na tuwaue na tuwaondoe. Baba, hata walipokusudia kuua Mchungaji, kuwa mama mchungaji. Baba ulisimama upande wetu, wewe ndiwe Mungu. Hora basaka, walipokusudia kutudhalilisha, kutufedhehesha, waliaibika wao, macho yakaona, masikio yakasikia.